Akizungumza katika kikao cha pamoja cha kujadili maendeleo ya shehia, wakazi hao wamesema kuwa hawakatai kuwepo kwa kiwanda katika shehia yao, bali wanachokikataa ni uwepo wa kiwanda hicho karibu na makazi ya watu.
Lilivyotupa mshituko tu kuwa huyu mwekezaji kaja chini ya dirisha la nyumba anataka kuwekeza. Sasa kama tutakapoitwa tukaeleza yetu na yeye tukamweleza akakubali, hatuna haja kukikataa kiwanda, twende kwa hala kuliko husika kukajengwe kiwanda.
Inaonyesha kwamba pale mahala patajengwa kiwanda. Fikiria labda itakuwa hivi, labda itakuwa hivi. Hii labda nafikiri inakuja kwa sababu hao wanakijiji wa Bweleo hawajaelimishwa kuhusu kinachoendelea pale. Hili tatizo kubwa, na sitafune maneno katika hili, serikali inahusika, iwe serikali ya wilaya, mkoa, taifa. Swala zito kama lile pale linaloandaliwa pale, peshapigwa bulldozer kwa muda mfupi tu, peshakuwa na tanza mchanga, tanza kokoto, inaonekana kuna swala zito linataka kufanyika pale.
Diwani wa wadi ya Bweleo Hamisi Omar Hamis amewataka wananchi kuwa wastahamilivu, huku diwani wa kuteuliwa Halfani Hamadi amekubaliana na maazimio ya wananchi wa kijiji cha Bweleo na kuwataka kiwanda hicho kitengewe sehemu husika.
Kwa wananchi wa Bweleo na wengineo, tuwe wastahamilivu kusikiliza maamuzi ya serikali kuu ili kuangalia nini kinaendelea, lakini serikali itupe mstakabali na ridhaa ya wananchi shehia ya Bweleo.
Lakini wana masikitiko yao kwamba kiwanda hakipo sehemu salama, kwa hiyo kiwanda kitafutiwe sehemu salama.
Shehia ya Bweleo Mataka Makame Mataka ameiomba serikali kuu kusimamia na kuwaeleza wananchi suala hilo ili wapate kutambua.
Hivi sasa serikali kuu isimamie, iwaeleze wananchi kwamba kiwanda kile kitapokuwa pale hakitakuwa na athari au kitakuwa na athari, lakini kwa macho tu mida kiwanda cha vifaa vya umeme athari pale itapatikana kubwa.
Ripoti kutoka wilaya ya Magharibi B ni mimi Haja Mahmudu.